Hadi lini? Maisha niliyo na umri unaenda, sina familia, sijawahi kujenga, maisha yangu ni mabaya, nitakuwa nayo hadi lini? Hadi lini? Hadi lini nitakuwa na maisha ya namna hii? Ehe.
Alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza,
Ehe. Akakumbuka kule kwa baba ni tajiri na kuna watu wasiokuwa watoto wake, ni watumishi tu, wanakula wanasaza, mimi niko huku naangamia. Kuna watu wanaofurahi Yesu kanisani, wewe huko huko unaangamia kwa kulogwa, unaangamia, unalia, una msaada. Leo kimbia kanisani haraka, hitaji msaada, hitaji msaada.
nami hapa ninakufa kwa njaa.
Nami hapa ninakufa kwa nini? Kwa njaa.
Mstari wa 18, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu.
Nitaondoka, nitakwenda kwa nani? Inahitajika leo uondoke kwenye hiyo asili ya baba yako, asili ya mizimu, asili ya familia yako, useme leo namrudia yule Mungu wangu. Acha leo nimrudie Mungu. Nimeteseka vya kutosha, nimefungwa vya kutosha, nimehangaika vya kutosha, leo namrudia Mungu.
Nitarudia mstari wa 18, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu, kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako.
Nitaenda kwa nani? Kwa baba yangu na kumwambia baba, nimekosa. Kumbe kuna kitu kinaitwa msamaha. Ukielewa msamaha unaweza ukarejea kwenye nafasi. Alitamani kurudi kuwa mtoto, ale nyumbani kwa baba yake, ashibe kama watumishi. Alipojua kwamba nahitaji kurudi, ili nirudi, ninahitaji kitu kinaitwa msamaha. Nahitaji kuomba msamaha. Kuokoka ni kuomba msamaha. Kumfuata Yesu ni kuomba msamaha. Ni kumwambia Yesu, nina maisha mabaya, nina njia mbaya, nimechoka, ninahitaji msamaha. Ninahitaji msamaha.
Mstari wa 19, sistahili kuitwa mwana wako tena,
Ndio. Sistahili hata kuitwa mtoto wako uliyemzaa.
nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Nifanye tu kama mmoja wa watumishi.
Akaondoka akaenda kwa babaye.
Akaenda kwa baba.
Alipokuwa angali mbali,
Mawazo yake baba atamkataa. Mawazo yake baba atamwambia umeharibu mali. Lakini aliporudi kwa baba, Biblia inasema baba yake akamkimbilia, akamuao, akamkumbatia, akalia, akasema, mwanangu, ulipotea siku nyingi, haukuonekana nyumbani, leo umerejea, leo umekuja tena, leo umeonekana tena, leo umerudi tena. Anasema ya kwamba akawaambia, nichinjieni kondoo, ifanyeni sherehe kwa ajili ya mwanangu mpendwa. Leo hii Yesu atakukumbatia. Haijalishi dini yako, haijalishi maisha uliyotenda, haijalishi uliua wangapi, haijalishi uliroga wangapi, haijalishi ulifanya mangapi, Yesu yuko tayari kukupokea. Anasema mwanangu, anasema mwanangu, niko tayari na kupokea leo, ninakuamini leo, ninakurejesha leo.
ule mstari wa 20 na urudia wa 20, akaondoka akaenda kwa babaye.
Ndio.